Anapigwa vita, lakini sisi hatuwapigi vita, hatumpigi vita. Nasikia? Tunataka arudi kwenye jimbo letu. Hata kama sisi tunamtaka, hata kama unajua ng'ombe ukimfundisha kwenye jembe, kwenye jembe, akishajua jembe, baadaye ukamtupa ukamleta jembe ng'ombe mwingine, utapata mafanikio, kwa sababu atakuwa unatoa unafanya kila kitu, kila siku utakuwa unarudi nyuma. Sasa tunamtaka arudi tena, yaani tunamkubali, amefanya vitu vingi sana. Kwanza tunamkubali, yaani ametuletea gari, ana gari moja ambaye inakuja, gari yaani ukifiwa analeta gari mzuri na kipindi ile alikuwa tunalipa 150,000 ile gari mpaka huku, akaja kutukomboa huku Gambo. Sio kwamba ni nani, sio mzembe, ameanza mwanzo na sasa yeye nasikia na sasa atakubalika kwa sababu amejifunza mambo ya Arusha. Mtu yoyote ambaye hatamkubali sijui atakuwa na matatizo gani. Arudi tena atakuwa kijana wetu mchangamfu. Hata kule bunge namsikia kwenye mataarifa ya habari anapigwa vita, anapigwa vita, lakini sasa alikuwa anatetea kabisa mji wa Arusha. Kama Gambo sasa tumrudishe, hata kama amefanya kama anakosa kidogo aliyofanya ndio tumrudishe, hiyo kosa itafanyika tena. Na tumeshamzoea, ni kijana wetu, mtoto wetu, mzoefu wa kata yetu miaka yote mpaka hii nani, mpaka naona hii nani maji machafu hii dampo na hii maji machafu hii mabwawa, akiwa ameshughulikia ikawa maji ikaja imepata, isipokuwa labda sio haijakamilika kwa sababu haiwezi kuja maji, haiwezi kuja kwa wakati mmoja kwa mitaa yote. Inaweza kupata mtaa mwingine baadaye, mtaa mwingine inaweza, unafikiri itakuja kwa wakati mmoja? Uhitaji huu kila mtu anataka, lakini sasa haiwezi kuja kwa wakati. Nasikia mtaa mwingine anapata kesho, mwingine anapata kesho, na wakati mwingine mwingine anapata.